Taarifa kwa vyombo vya habari leo tarehe 30 mwezi wa 7 2025. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu wanahabari, leo tumewaita hapa kwa lengo la kuwahabarisha kuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa na kongamano kubwa na la aina yake katika ukumbi huu huu wa Lamada uliopo katika manispaa au wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, kongamano ambalo litaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni ama saa 10 alasiri. Lengo la kongamano hili ni kutoa elimu ya hija kwa Waislamu na vile vile kutafatiwa na tukio la maonyesho kwa taasisi zetu zinazosimamia na zinazobeba jukumu la kusafirisha wageni wa Allah kuelekea katika miji mitukufu ya Maka na Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Ndugu wanahabari, muungano wa taasisi zetu za Tanzania bara tumeamua kufanya hili kwa maksudi. Lengo ni kuzidi kutoa hamasa, elimu, ufahamu juu ya swala zima linalohusu ibada ya hija na taratibu zake. Ndugu wanahabari, kwa kuwa nyinyi ni wadau wetu wakubwa wa kukutufikishia taarifa zetu kwa wakati na kwa muda kupitia vyombo vyenu vya habari, tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba mtufikishie taarifa hizi katika jamii ya Waislamu juu ya muktadha huu wa kufanyika kwa kongamano kubwa la hija la namna yake katika nchi yetu ya Tanzania. Ifahamike wazi kwamba makongamano yanafanyika mengi, haswa yale yanayohusu mambo ya hija na mambo mengine, lakini hili ni kongamano lililoandaliwa na kusimamiwa na taasisi zote za hija Tanzania bara kwa umoja wao wenye anwani inayosema Tanzania Haji Federation. Huu ndio muungano wa taasisi za hija za Tanzania bara. Ndugu wanahabari, mwaliko wa kongamano kwa umma ili uweze kuhudhuriwa kwa wingi na Waislamu wale watia nia ya hija na wale ambao wanataraji kuanza ama kutia nia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu wa 25-26. Ndugu wanahabari, ikumbukwe wazi kwamba tayari Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alitutangazia kwamba tayari utaratibu mzima wa hija umeshaanza na tumeshafikishiwa kutoka Wizara ya Hija nchini Saudi Arabia. Na utaratibu wa hija una mabadiliko mengi sana. Kwa hiyo hili limetusukuma kama sisi wadau au taasisi tunazosimamia misafara mizima inahusiana na ibada ya hija kuzinduka na kuanzisha kongamano hili kwa ajili ya kuhamasisha Waislamu. Haswa ikumbuke kwamba Watanzania wanakwenda hija miaka yote hiyo, lakini utaratibu uliokuja sasa hivi unatufanya hizi taratibu za hija zianze mapema sana. Nyinyi ni mashahidi, wengi wenu mmehudhuria ile press iliyofanyika na iliyofanywa na Bitha chini ya Mufti wa Tanzania kwamba mwisho wa ijraati za hija ni mwezi Shaabani. Tunapozungumza mwezi Shaabani tunazungumza ni Februari 1 ya 2026.
Februari 1.
Kwa uharaka huo na umuhimu huo umetusukuma sisi kama federation kukuiteni wanahabari, kukupasheni habari hizi ambazo mnatakiwa nyinyi mzifikishe katika jamii yetu ya Watanzania, hususan Waislamu, kwamba tunaandaa kongamano tarehe 29, tarehe 9 mwezi wa 8 katika jiji la Dar es Salaam, na kongamano hili ni mahususi kwa ajili ya kufanya hamasa, elimu kwa ajili ya kuandaa mapema msafara wetu wa hija kwa mwaka wa 2026 ambayo ni sawa na 1447. Ndugu wanahabari, niwakumbushe tu kwamba Tanzania Hajj Federation ni umoja uliosajiliwa na unaofuata taratibu za kiserikali na taratibu za kidini. Umoja huu unaunda taasisi za hija Tanzania bara zipatazo 18. Nyinyi ni mashahidi, mkitizama bango letu hapo mtaziona zile taasisi zote ambazo zinapambana, zinajitahidi na kusaka ili watu waweze kutekeleza ibada yao ya hija kwa usahihi na kwa wakati. Hivyo basi, niwaombe wanahabari na jamii nzima ya Watanzania mtufikishie taarifa hizi kwenye jamii yetu ya Kiislamu ya Watanzania kwamba ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8, Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania, Tanzania Hajj Federation, imeandaa kongamano kubwa, tena kongamano la aina yake ambalo mbali tu na Waislamu kupata elimu ya hija, lakini vile vile itakuwa ni fursa kwao kuziona kazi zinazofanywa na taasisi zao katika kuwahudumia Waislamu kuelekea kutekeleza ibada adhimu ya hija. Mwisho niwafahamishe wanahabari na Waislamu kwa ujumla kwamba Tanzania Hajj Federation ina wanachama wake wa halali 18. Hivyo basi isingekuwa vizuri au isingekuwa busara kwa yule ambaye bado anayo lengo na mawazo au ameanzisha taasisi ya hija bila kufata utaratibu wa kuonana na Tanzania Hajj Federation katika kutekeleza majukumu yake ya hija, hususan katika upande wa Tanzania bara. Niwaombe taasisi zote, bado nchi yetu inahitaji huduma ya hija. Bado hizi taasisi zilizokuwa hapa sio kwamba zinaweza zikabeba responsible ya mahujaji wote kama watajitokeza kwenda hija. Kwa uchache wetu tumeanza na hizi taasisi 18 ambazo zimesajiliwa kihalali kwa mujibu wa sheria ya nchi na kwa mujibu wa mamlaka zinazosimamia masuala ya dini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa yule ambaye anatamani kujiunga katika umoja huu wa Tanzania Hajj Federation, asisite kuja kutuona katika ofisi zetu ili tuweze kuungana naye katika kuliendesha gurudumu hili la kuhudumia mahujaji katika nchi yetu ya Tanzania, especially Tanzania bara. Mwisho niwaombe wanahabari, leo hii tunazindua hii kampeni yetu ya kongamano la hija ambalo litafanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi na sisi tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kufikisha taarifa hizi kwenye jamii, ili jamii yetu sasa iweze kwenda na wakati, kwa wakati na taratibu zinazowekwa na mamlaka katika kufikia malengo na kwenda na wakati, kuondokana na mazoea ya kuandaa taratibu za hija mwishoni mwishoni. Mwisho kabisa niwaombe wale wote wenye nia, wenye fikra, wenye mawazo ya kuweza kusaidia wadhamini, wadau mbalimbali katika kuliendea kongamano hili la hija, milango iko wazi. Yule anayetaka kudhamini, yule anayetaka kufanya biashara na sisi katika siku hiyo ya kongamano, tunamkaribisha hatufate katika taasisi yetu Tanzania Hajj Federation katika kutimiza malengo ambayo tumejiwekea.
Kauli yetu mbiu kwa mwaka huu ni kwa maana tujiandikishe mapema, tuondokane na usumbufu usiokuwa wa lazima, ili twende na mambo ambayo yanaweza yakatuweka katika position ya kutufanya tusiwe watu wa nyuma nyuma kila mwaka katika kutekeleza ibada ya hija. Ofisi za Tanzania Hajj Federation zinapatikana mtaa wa Lindi na Livingstone. Ofisi za Tanzania Hajj Federation zinapatikana katika makutano ya barabara ya Lindi na Livingstone, mtaa wa Lindi na Livingstone, katika ofisi ambayo ipo ndani yake ofisi za Zamzam Center, Zamzam for Hajj and Umrah. Nadhani hilo nitakuwa nimelijibu Bwana Saimu Gwao. Ama swali letu la pili la ndugu yetu wa Iman TV Iman kuhusiana na idadi iliyopita na sasa na kwa nini tumeanza mapema. Kwanza nimshukuru muulizaji, anaonyesha yuko na sisi sambamba sana katika jambo hili. Allah atakulipa inshallah. Idadi yetu ambayo tumesafirisha mwaka jana kwa upande wa Tanzania bara tumefika mahujaji 1300 kwa mwaka jana. Hii 1300 ukilinganisha na miaka ambayo tumepita, inaonekana tunaongeza namba ya mahujaji kutoka kule tulipokuwa kwenye mahujaji 900 Tanzania bara, utaona kuna ongezeko la mahujaji 400 kutoka mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, utaona kuna ongezeko la mahujaji 400. Lakini swali lako lenye vipengele viwili, kwa nini imekuwa mapema? Ndugu wanahabari, nadhani niliwakumbusha kwamba hata Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alifanya press last week. Hii yote ni kutokana na mabadiliko ambayo yanatufanya na sisi twende na hiyo hali ya mabadiliko. Sasa hivi, zamani ilikuwa mtu anaweza kujiandikisha kwenda hija hata Dhulqaada, yani mwezi mmoja na akaenda hija, au akajiandikisha ile ile Dhulhijja na akafanikiwa kwenda hija. Lakini sasa hivi utaratibu umebadilika, kwa maana ijraati za hija, hija inapoisha tu Wasuudi tayari wanafanya tathmini ya hija iliyopita na wanatuletea mtiririko wa taratibu za hija inayofuata. Sasa kwa kasi hiyo ya wenzetu, na sisi imefanya tubadilike, na ikumbukwe wazi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Doktora Samia Suluhu Hassan alitusihi mwaka huu kwamba tuko nyuma na kila ikifika wakati wa hija huwa tunakwenda kumuomba, jamani, tuko nje ya muda, tuombee Mheshimiwa Rais, tufunguliwe, tufanye hivi. Kwa hiyo kwa ushauri wake na nasaha zake za Mheshimiwa Rais, na sisi kama Tanzania Hajj Federation tumeamua kwenda na kasi hiyo hiyo. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba taratibu za hija zitakwisha Februari 1, ambayo ni sawa na mwezi wa Shaabani 2026, lakini utaona hija yenyewe inakuja kutekelezwa mwezi wa 6. Kuna takriban miezi 4 mbele. Kwa hiyo hii ndio ilotusukuma tukaanza mapema, na sio tu kuanza mapema, hata ijraati za hija hivi tunavyozungumza tayari zishaanza katika baadhi ya maeneo.